Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Chazi Alfonsi, ni kiongozi wa mawasiliano TUCASA South Nyanza Conference, na leo tumetembelea chuo cha Malya FDC, na katika chuo hiki cha Malya FDC zinatolewa taaluma mbalimbali ikiwa ni pamoja na taaluma za ufundi, lakini pia ni sehemu ambayo inatolewa taaluma ya ualimu wa watoto, na kama unavyoniona nipo kwenye bembea hapa, na hili ndiyo jengo ambalo kwa kweli wanafundishwa walimu kwa ajili ya kwenda kuwafundisha watoto. Kwa hiyo ninabarikiwa sana, na kama unavyoona hapa ni eneo zuri. Sasa sijajua pengine wanaofundishwa taaluma hii ya walimu labda huwa wanakuja hapa wanabembea ili kufahamu namna ambavyo watakuwa wakiwasaidia watoto kubembea katika bembea zao watakapokuwa wakiwafundisha watoto hao. Bwana akubariki sana, endelea kutufuatilia tunapokuletea programu zote katika chuo cha Malya FDC. Bwana akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Chazi Alfonsi, ni kiongozi wa mawasiliano TUCASA South Nyanza Conference, na siku ya leo kwa neema ya Mungu tumeweza kulifikia tawi la Malya FDC na tumebarikiwa sana na ibada iliyokuwa inaendelea hapa katika chuo cha Malya FDC, na hapa nipo na mwenyekiti wa chama cha TUCASA hapa Malya FDC. Mwenyekiti, habari ya uzima?
Salama.
Napenda kutambua kwa majina, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Davison Emmanuel.
Davison Emmanuel. Habari ya majukumu hapa chuoni kwako Malya FDC?
Salama, na tunamshukuru Mungu kwa sababu kazi yake inaendelea vyema. Sisi mnavyowaona watumishi wa Baba, tunaendelea kufurahi ni baraka ambayo Mungu anaendelea kutupatia kulingana na kazi yake bora.
Amina sana. Ninatamani kutambua TUCASA Malya FDC. Kwanza, chuo cha Malya FDC kinahusika kutoa taaluma gani?
Asante. Chuo hiki kinafundisha taaluma mbalimbali zikiwemo taaluma za ualimu wa chekechea kama darasa tulivyoliona pale mbele pale, tunahusika na masuala ya kilimo na mifugo. Madarasa wapo wamesoma kilimo na mifugo kwa miaka 3, lakini vile vile tunahusika na fani za uhandisi ikiwa na maanisha mafundi bomba, mafundi umeme, mafundi wa cherehani, wachomeleaji pamoja na wajenzi. Kwa hiyo kwa ujumla hizi ni fani ambazo zinapatikana hapa chuoni kwa ujumla. Kwa hiyo tunabase katika fani za ualimu, mifugo na kilimo pamoja na uhandisi ikiwa na maana ya mafundi.
Bwana akubariki sana. Natamani kutambua TUCASA ya Malya FDC. TUCASA Malya FDC ina jumla ya wanachama wangapi?
Kwa hesabu ya haraka haraka ya chama cha Malya FDC kina wanachama ambao wasiopungua 180, wasiopungua 180. Lakini sasa kwa namna ambavyo mmeona kwa ibada, watu wajitoi kuja ibadani, wengi wanalala, wengi wanakuwa wazembe, na wapo wengi sana niliwaona kipindi kile hapo wakati tunapata chakula wanapita pita, wengine wana aibu, lakini tunamshukuru Mungu kwamba ni tawi ambalo kwa mwaka ule niliyofika mimi na kwa mwaka huu idadi yetu inakuwa kubwa kuliko miaka mingine.
Amen, abarikiwe sana. Watu 180 bila shaka ni watu wengi sana, na mimi ninaweza nikasema ni miongoni mwa TUCASA South Nyanza ambazo zina watu wengi sana. Bwana awabariki sana kwa idadi hiyo. Nataka kufahamu changamoto ambazo mnazipitia wanaTUCASA wa Malya FDC hasa katika masuala ya ibada na imani kwa ujumla.
Katika masuala ya ibada na imani kwa ujumla, mimi naweza nikamshukuru Mungu kwamba tumekuja kwenye chuo ambacho tumekuta serikali ya chuo hiki kipaumbele chake cha kwanza ni masuala ya ibada. Ni chuo ambacho tunapenda kila mmoja aabudu kwa jinsi anavyomwamini Mungu wake mwenyewe, kinao uhuru, kwa sababu sisi huwa hatuna masomo ya siku za Jumamosi na siku za Jumapili. Yaani hizi ni siku ambazo huwa tunaenda kanisani vizuri na hatuna mashaka kama mwalimu anaweza akaingia darasani muda wowote. Lakini labda changamoto zinazoweza kuja ni kwa wanachama tu wenyewe, kwamba ni mtu hataki kwenda kwa sababu zisizoelezeka, kwa sababu ni wengi ambao tumezungumza nao, mtu anasema tu leo sikwenda, tu siku nyingine nitafanyaje, Itaenda. Lakini changamoto nyingine ni matatizo tu kama matatizo ya watu wengine, magonjwa, kukosa tu fedha kwa ajili ya kuendesha mipango. Wakati mwingine tunaweza tukatimiza mipango lakini kwa muda mrefu sana, ila tunamshukuru Mungu kwamba kwa jinsi Mungu anavyoendelea kubariki ndivyo ambavyo tunaendelea kujitahidi kutoka kwenye hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Lakini ni tawi ambalo mimi namshukuru Mungu kwamba mafanikio yake ni makubwa na hakuna matatizo makubwa, kuna matatizo tu kama walionayo matawi mengine, na tunaendelea kumwomba Mungu kwamba tupige hatua nyingine mbele.
Pengine mtazamaji wetu anataka kutambua ni kwa namna gani uinjilisti unafanyika katika chuo hiki cha Malya FDC katika kuwafikia watu wasiokuwa wa imani yetu.
Asante. Kwanza nashukuru sana kwa jopo la uongozi nilionalo. Mwaka jana mwezi wa 12 hapo nafikiri tulifanya kitu kinaitwa matendo ya huruma. Kwa mambo ya kiroho alisema hatuwezi tukaumaliza mwaka bila kufanya chochote ambacho kinaweza kikawa kama ni nafasi ya kuionyesha jamii kuwa tunawajali na tunafikisha uinjilisti kwa namna hiyo. Kwa hiyo nawashukuru wanaTUCASA walijitoa kutoa michango, zikanunuliwa sabuni, mwenye nguo, mwenye mafuta, mwenye sukari, na tuliweka kipaumbele cha kwenda kuwatazama pale wafungwa magereza. Kwa hiyo vile vitu tulipata protocol nzima inavyokwenda na tulifika pale na tukawaona wafungwa. Lakini vile vile katika swala la uinjilisti watu wanaendelea kuhubiriwa. Kwani hata mwaka jana tulikuwa na mahubiri chuoni hapa ambayo tuliomba kibali kwa mkuu wa chuo na tulikaa kama mahubiri ya Kiona Net Event, na tunamshukuru Mungu kuna matunda yaliyopatikana katika mahubiri. Tunao washiriki ambao waliamini siku hiyo na walibatizwa na mpaka leo ni wanaTUCASA na ni Waadventista wa Sabato wa kanisa la Malya FDC. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba pamoja na uchache wetu, lakini kazi ya Mungu inafanyika.
Bwana awabariki sana.
Amina sana.
Pengine ninataka sasa kufahamu hivi tunaelekea mwezi wa 5 ambapo kutakuwa na mahubiri ya Tosha Jangwani. Mahubiri haya yanakwenda kufanyikia kule Kahama. Sijui nyie mmejiandaaje kama wana Malya FDC pengine kuweka kituo hapa na kuwafikia watu wengine. Ni mmejiandaaje kwa ajili ya mahubiri haya?
Katika habari ya mahubiri haya sisi kwetu, mimi ninaona kabisa hakuna changamoto yoyote, kwa sababu vyombo vyetu vya kusaidia sauti tumeshavipata tayari. Kama nilivyokuambia kwamba chuo chetu ni chuo ambacho kinatoa kipaumbele kwa haya mambo ya kidini. Kwa hiyo mimi ninadhani kwamba ni kuwasiliana na uongozi wa kanisa. Uongozi wa kanisa utaandika barua ya uthibitisho ya kwamba yale ni mahubiri ambayo yako chini ya uangalizi wa kanisa kwenda kwa mkuu wetu wa chuo, na tutapewa kibali na tutaendesha mahubiri vizuri. Kwa hiyo sisi tunachokusubiri sasa hivi ni kuitwa na uongozi wa kanisa kwa ajili ya kukaa chini na kuzungumza kwamba sisi tuko tayari kuhudumia, kwa sababu kama unavyojua habari ya mahubiri ni lazima sisi tushiriki kwa 100% kwa sababu sisi ndio tunakuwa wenyeji wa mahubiri hayo. Lakini vile vile kwa mahubiri yale ya nyuma yaliyopita, mimi namshukuru Mungu kwamba lile darasa lilikuwa linafurika sana. Watu walikuwa wanaacha kwenda kwenye madhehebu yao mengine, wanakuja pale tunashiriki na mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo nina imani ya kwamba hata katika hili, kwa sababu tumeshaona kuna mavuno yanayopatikana katika uinjilisti huo, kazi nayo inaenda kufanyika, kwa sababu hatuna chochote ambacho tunaweza kukifanya tusifanye kazi hii. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, ni tunasubiri tu uthibitisho kutoka kanisani uje ndani ya chuo na tupewe kibali cha kusimamia mahubiri haya.
Bwana awabariki sana mwenyekiti, na tunawaombea sana kwa Mungu mzidi kupiga hatua na kupitia mahubiri haya tunayoelekea ya Yatosha Jangwani, nategemea tutakuwa na kituo kikubwa hapa na tutawaalika watu wengi na wanaTUCASA wengi pamoja na watu wa imani nyingine wengi, na watahudhuria mikutano hii pengine katika kubadilisha hali zao za kiroho na maisha yao kiujumla. Naitwa Chazi Alfonsi, ni kiongozi wa mawasiliano kama nilivyokwisha kujitambulisha, na hapa tulikuwa ni Malya FDC. Pengine umesikiliza ni kitu gani kinaendelea hapa Malya FDC. Bwana akubariki sana. Sisi tunasema TUCASA South Nyanza Conference, give me this campus. Bwana akubariki sana. TUCASA South Nyanza Conference, give me this campus. TUCASA Kwimba Subzone, give